Nafasi hii niweze kumkaribisha hapa mbele aweze kutoa neno la salamu kwa niaba yetu sisi wote, lakini kwa niaba ya mkoa wetu huu wa Tanga pia ambapo tunatumika pamoja. Karibu sana baba mkuu wa wilaya.
Askofu Daktari Milu, Mhashamu Baba Askofu Jacob kutoka Morogoro, rafiki yangu Ololorika. Sisi Wamasai tungeweza kumuita Ololorika, anaelewa maana yake nini. Kisambaa tungesemaje? Ndugu wakuu wa jimbo, wachungaji na viongozi wote na waumini wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, na mimi naungana na familia yako kwa ajili ya kushiriki kwenye shukrani kwa ajili ya mtoto wako ambaye kama ulivyosema si kwa ajili ya kuhitimu chuo kikuu kwa daktari, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu amemlinda kwenye wakati mgumu wa corona. Naungana na nyinyi, nimeambatana ndugu zangu, viongozi wenzangu, niko na Mheshimiwa diwani wa kata ya Lushoto, Mheshimiwa Moka, kwa mwenyekiti wetu wa mtaa wa Chake Chake, Mheshimiwa Paskali, na muumini mwenzenu, kiongozi mwenzangu kwenye ofisi Ndugu Gift, na wengine kama mpo kwenye viti mlioko hapa. Na mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu pamoja nanyi katika siku hii ya kumwombea na kumshukuru Mwenyezi Mungu binti yetu ambaye Mwenyezi Mungu amemlinda katika kipindi kigumu. Ninaelewa kwa nini unamshukuru Mungu. Ni kweli Tanzania haikuwa na tatizo kubwa sana, lakini sisi wengi tumeguswa. Mimi nimekuja hapa mwaka 2021, nimeteuliwa na rais. Nilikuja na kipindi ambacho na changamoto ya corona kwenye nchi yetu. Ndugu zangu, kama sisi wa Tanzania, Arusha, Moshi, Dar es Salaam, Lushoto, tuliguswa na ugonjwa. Miongoni mwetu kuna watu walipoteza ndugu zao, wapendwa wao kwa ajili ya ugonjwa huu. Wengine tulipatwa na ugonjwa huu. Wakati unaongea swala la kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuponya mtu aliyekuwa kwenye katikati ya corona, nikawa na tafakari, kwa sababu na mimi wakati nakuja hapa nilikuja na kijana wangu. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuja naye kunisalimia hapa Lushoto wakati ninateuliwa, na alipata corona. Mke wangu alipata corona na mimi nilipata corona. Rafiki yangu ambaye nimekuja naye kama kijana wangu wa IT kuratibu mambo yangu ofisini, nilikuja naye ni wa Arusha, alipata corona. Mheshimiwa Pascal na diwani ni shahidi. Alilazwa wiki 2 hapa hospitali ya wilaya, ikashindikana, amekaa kwenye oksijeni kwa wiki 2. Nasema na kama mtu aliyekuwa kwenye katikati ya corona, sisi huku tumeguswa vile. Na imani na nakiri kwamba una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi yule rafiki yangu aliugua hapa, kakaa siku 14 kwenye oxygen, hawezi kula. Chakula aliweza kula ni mlenda na mtori. Ukitoa oxygen analia, yani hawezi hata kumaliza hiyo, hata hiyo nani kasupu kidogo ya mchicha nani ya mlenda ili iweze kuringia. Hapa nyumbani na wagonjwa watatu. Mimi nikasema kwa jina la Yesu mimi siumwi, na kweli sikuugua, ili niweze kuwahudumia watu. Na Ametoka hapa mpaka kaenda KCMC, amekaa wiki 3 kwenye oxygen. Sio wiki 3, miezi 3. Gharama iliyotumika kwenye familia yangu kwa ajili ya huyo rafiki yangu zaidi ya milioni 5 kwa ajili ya kulipia matibabu na oxygen kila siku na gharama ya kwenda. Sasa imagine sisi ambao tuko huku tumepata madhara ya namna hii, na wewe ambao ulikuwa kwenye katikati ya corona una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sara, mimi nimewahi kufika hiyo province ya Wuhan mwaka 2016 nikiwa meya wa jiji la Arusha. Naifahamu hiyo province. Ni province ambayo iko well developed. Yaani ni mji ambao una kila huduma zote zinazotakiwa kwa binadamu, lakini ndio ilikoathirika. Tunamshukuru Mungu pamoja na wewe na wote ambao tuliathirika. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hukukata tamaa. Leo tuna daktari wa Doctor of Medicine. Nafikiri ni Doctor of Medicine, ndio? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na Mungu akulinda. Nimesema huko kuna maiti upande huu, kuna maiti nyumba nyingine, lakini nyumba uliokuwa unaishi haijawahi kutokea. Jamani, hiyo corona, yaani kama hujaguswa na corona, mshukuru Mungu. Baba Askofu, nakushukuru ulipotuunga mkono kwenye swala la chanjo wakati ule. Niliongoza zile zoezi, nilikuwa kwanza kuchanjwa hapa Lushoto, wewe ukawa wa pili na viongozi wengine wa dini. Nchi yetu imeponywa,